Wakati gani Dulla anakuwa na mawazo mazuri ya kimziki, wakati ana stress ama wakati yuko free?
Dulla nyakati zote yeye yuko sawa. Dulla ikishafika tu usiku wa manane ndo huwaga vitu vinakuja kwenye kichwa chake. Hata sijui ile zana anayosema kwamba yeye ni mchawi.
Yes bana, mbele yako ni mmoja kati ya watu ambao wanafanikisha mziki wa Dulla uende. Meneja Beka, mimi namuita hivyo. Mzee anakuaje?
Poa, mambo?
Mambo anaenda?
Poa.
Bwana hongera sana, nyimbo yenu inafanya vizuri sana kwa sasa hivi.
Tunashukuru. Awali ya yote kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambazo tunazipiga kupitia huu mziki wa singeli. Pia nishukuru mashabiki kwa namna ambavyo wanapokea kazi zetu. Yeah.
Kama meneja unapata fahari kiasi gani kumuona msanii wako unayemsimamia anafanya vizuri zaidi?
Najisikia vizuri na kwenye huu mziki wa singeli na imani kwa mtu kama Dulla Makabila ana nafasi kubwa sana. Yes, pia ana karama katika kichwa chake. Ana karama kubwa ambayo huikuti kwa mtu mwingine. Sio, umenielewa vizuri? Kwa sababu nakwambia hivyo, toka tumeachia Pita Huku ni mwaka sasa umepita. Pita Huku kilikuwa ni kitendawili kikubwa sana kwa tasnia nzima ya mziki. Sizungumzii singeli, tasnia ya mziki haswa kizazi hiki cha mapiano. Sio, umenielewa vizuri? Kuna ubunifu ambao upo kwa katika kichwa cha msanii wangu hukuti kwa msanii mwingine. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo kitendawili cha Pita Huku kimeshindwa kuteguriwa, kimekaa ndani ya mwaka mzima. Tukaona mziki ndo kazi, hatuwezi kuacha kuendelea kufanya kazi zingine au kutoa ngoma kwa sababu Pita Huku bado inafanya vizuri. Tukaona tuachie na hii nije ama nsije. Nina imani pia hii itaendelea kukaa, hakuna atakayeweza kufanya kuifikia hii.
Una imani?
Nina imani hiyo.
Dulla amekuwa ni msanii ambaye hatoi nyimbo mara kwa mara, lakini akitoa nyimbo inakuwa mjini, inakuwa ni gumzo. Unahisi utofauti uliopo kati ya Dulla na wasanii wengine upo wapi?
Nafikiri swali ambalo umeniuliza tayari nimeshatolea maelezo kabla ya kuulizwa. Nimekwambia Dulla ana karama ambayo haipo kwa mtu mwingine. Si umenielewa vizuri? Ana karama ambayo haipo kwa mtu Yeah.
mwingine. Idea ya nyimbo ilitokea wapi? Ama wewe mara baada ya Dulla kukuletea na idea fulani hivi, ulichukua kwa taswira gani?
Dulla ni mtu fulani hivi ambaye idea zake huwa zinakuja, alafu hata mwenyewe ukifikiria hiki akafikiria hichi kitu kwa sababu gani unakuwa hupati jibu. Yeah. Na akikaa sana sana simu zake huwa zinaita asubuhi sana. Si umeelewa vizuri? Simu zake kama idea ya nije ama nsije, nafikiri siku ya kwanza kusikia ananifikishia hii idea tulikuwa Mtwara kwenye ziara ya serikali. Wakati tunatoka Mtwara tunarudi Dar es Salaam, tupo kwenye gari, ndo ananiambia meneja, kuna idea hapa ninayo iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mzee, tulikuwa Mtwara kama wiki hivi, hakuna kupumzika. Lakini nilivyoipata hiyo idea nikamwambia hapa hakuna mtu kurudi nyumbani kwenda kupumzika.
Tuifanyie kazi.
Moja kwa moja tuende studio tukamalize. Tumeenda tumemaliza, tumekaa tumesikilizia muda, tumeona huu ndo muda muafaka wa nyimbo kuachiwa, tumeiachia, inafanya vizuri.
Idea ya video ilitokea wapi? Maana ile ndio imekuwa gumzo, watu wanashangaa Dulla ipo tumboni.
Kitu ambacho watu wanatakiwa wajue na sidhani kama kuna watu wataamini ni kwamba sawa video ina director na nini, lakini kwa asilimia kubwa mawazo ya video yanatoka kwa msanii. Dulla mwenyewe ndo amecreate ile video yote unayoiona. Yaani wazo la mziki lilikuwa ndo wazo la video. Yeah. Kwa hiyo script ya mziki ndiyo imeenda kufanyika kwenye video. Director hakuwa na kazi ngumu, video yenyewe imejieleza. Kwa hiyo wazo la video limetoka kwa msanii mwenyewe. Yeah.
Tutarajie nini mara baada ya hii nije ama nisije?
Nafikiri bado vipo vitu vingi ambavyo tunatarajia viwafikie mashabiki katika kipindi hiki, na nina imani mashabiki wakae kwa kutulia kwa sababu kazi bado zipo nyingi. Yeah.
Meneja, bila shaka wewe unamfahamu Dulla kuliko watu wengine wa nje. Kitu gani ambacho unakifahamu cha Dulla ambacho wengine wakijui, whether iwe kizuri ama kibaya?
Na Dulla ana vitu vingi, lakini kitu ambacho watu hawakifahamu kwa Dulla, Dulla ni mtu ambaye Unaweza ukakaa naye akakwambia kitu ambacho mwenyewe unaweza ukakaa ukafikiria huyu mtu amefikiria nini kuzungumza hichi kitu. Sio kwenye mziki tu, vitu ambavyo anavyoandika hata kwenye mazungumzo ya kawaida. Dulla anaweza akakwambia neno ambalo mwenyewe ukakaa ukafikiria ili amewaza nini kuzungumza hivi. Kwa hiyo kitu ambacho watu hawakijui kwa Dulla, katika kichwa chake kuna vitu vingi mno, sio kwenye mziki, hata kwenye maisha ya kawaida. Sisi tunakaa naye tunapata vitu vingi sana kupitia yeye.
Wakati gani Dulla anakuwa na mawazo mazuri ya kimziki? Wakati ana stress ama wakati yuko free?
Dulla nyakati zote yeye yuko sawa. Dulla ikishafika tu usiku wa manane ndo huwaga vitu vinakuja kwenye kichwa chake. Hata sijui ile zana anayosema kwamba yeye ni mchawi, ndo muda huo vitu vyake vinaingia.
Huwa anamsindikizaga kwa mganga?
Hii nyimbo ni kwa ajili ya, yani kuna dada yangu alikuwa na tabia hiyo. Yeah.
Tumeona mastaa kibao wakiwa wanaiposti sehemu tofauti tofauti. Wewe umejisikiaje kufanya kitu kama hicho?
Nimefurahi, nyimbo ni kubwa, ina deserve kupostiwa kwa kiasi hicho ambacho umeona.
Pia kuna msanii ambaye alitambulishwa juzi kati na WCB ambaye alikuwa ni singeli, ameswitch ameenda kuimba Bongo Flava. Unafikiri labda ameona muziki wa singeli ni mgumu zaidi tuacheke na Dulla Makabila?
Sijaelewa.
Nasema kwamba Voice ambaye alikuwa anaimba singeli, sasa hivi ameswitch anaimba Bongo Flava. Anahisi kwamba muziki wa singeli ni mgumu zaidi, kuna wanamuziki wake ambao wanafanya vizuri kwenye upande huo, maana mpaka kaswitch kwenda kwenye upande mwingine wa Bongo Flava.
Mimi siwezi kuongelea hivyo vitu. Yaani tungeongelea tu vitu vingine ambavyo nahisi vinanihusu zaidi.
Dulla ni mmoja ya wasanii ambao hawatoi nyimbo mara kwa mara, lakini wakitoa nyimbo huwa inakuwa viral sana. Siri aliyokuwa nayo Dulla ambayo wengine hawana ni ipi?
Mimi ni mfalme wa singeli. Kilichopo ni kwamba mimi ni mfalme wa singeli. Nafikiri na hiyo ndo kitu pekee kinachofanya nitofautiane na watu wengine.
Ulitumia muda gani ama uliumiza kichwa kiasi gani kuja na idea ile video kiasi kwamba watu hawajaamini ni mtoto anaelezea vitu ambavyo hawakuamini? Ulitumia muda gani kutengeneza ile idea?
Kuna dada yangu alikuwa na hizo tabia. Yeah.
Ngoma imetoa siku 2 na iko on trending namba 2. Unahisi ni fahari kiasi gani kwako?
Nimefurahi of course, ni kitu kikubwa sana. Yeah, kitu kikubwa. Nashukuru Mungu ngoma imepokelewa. Hapa tunapozungumza nyimbo iko namba 2 on trending. Yeah.
Wale ambao walikuwa wanabeza kwamba wewe ni king of the Singeli, unahisi sasa ni wakati wao kuamini?
Unajua mtu ambaye akupenda kupendi, tu hatafanyaje? Mimi najua nafasi yangu. Kama wao waamini basi.
Muda mrefu sana hatujakuona kwenye show, lakini watu wanasema Dulla pesa anapata wapi? Kila siku unakuwa ni mtu ambaye unaonesha mapesa, ni mtu ambaye una hela, lakini hawakuoni kufanya zile show. Imekuwaje?
Mimi na biashara zangu nyingine. Sijawahi kuamini kwenye muziki peke yake. Ukitaka uwe na hela nyingi au utajirike au ufanikiwe, usiwe na njia moja ya kuingiza hela.